Odinga atishia maandamano zaidi kuhusu mzozo wa mazungumzo ya Kenya. Kiongozi wa upinzani nchini Kenya, Raila Odinga, ametishia kuanzisha tena maandamano dhidi ya serikali iwapo utawala wa Rais William Ruto utashindwa kushughulikia masuala yaliyoibuka wakati wa maandamano. Bwana Odinga mnamo Jumatatu alitishia maandamano na kukubali kufanya mazungumzo na Rais Ruto. Akizungumza Jumanne alisema kauli ya Rais Ruto siku ya Jumanne alipomtaka waziri mkuu huyo wa zamani kusitisha maandamano ya kupinga serikali nchini Kenya haikugusia matakwa yaliyotolewa na upinzani. Rais Ruto alitoa wito wa mazungumzo ya pande mbili bungeni kuhusu kuundwa upya kwa tume ya uchaguzi, lakini hakugusia jinsi serikali yake inanuiwa kukabiliana na gharama ya juu ya maisha nchini Kenya. Bwana Odinga ametaka serikali ichukue hatua haraka kupunguza gharama ya maisha na Rais Ruto kupanua mazungumzo yao zaidi bungeni. Alisema mchakato wa bunge hauwezi kushughulikia matatizo yao na kupendekeza kuundwa kwa timu sawa ya mkataba wa kitaifa wa 2008 ambao ulisimamiwa na mkuu wa Umoja wa Mataifa wakati huo Kofi Annan. Tunahakikishia watu wetu wa Kenya kwamba macho yetu yanaelekeza kwenye mpira na tunasitisha kwamba tutarejea kwa watu mapema kabisa kukiwa na ukosefu wa umakini kwa upande mwingine, Bwana Odinga alisema. Mkuu huyo wa upinzani pia alidai kuwa kulikuwa na majaribio ya kuvuruga sera za uchaguzi ambazo walitaka zikaguliwe tena. Akizungumza nchini Rwanda siku ya Jumanne, Rais Ruto alifutilia mbali uwezekano wa kuwepo kwa makubaliano yoyote atakayoshirikiana na upinzani ndani ya serikali yake. Bwana Odinga alikuwa ameitishia maandamano mara mbili kwa wiki baada ya kukataa matokeo ya uchaguzi wa mwaka jana na kukosoa jinsi serikali inavyoshughulikia mzozo wa gharama ya maisha. Kulikuwa na mapigano kadhaa kati ya polisi na waandamanaji, vijana na vijana pia. Ukiendelea kupata update mbalimbali kutoka Bongo5, jina langu ni Almando kutoka hapa hapa Bongo5.